Yangu kuteseka kwa sababu ya watu wengine. Daudi anateseka kwa sababu kuna kitu kimejificha, kuna kitu kimejificha ambavyo tumekuta kwenye hiyo Samueli wa pili 21:1. Kuna kitu kimejificha, lakini hata ukisoma Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakutikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu sio yajua, mambo yaliyojificha. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo yaliyojificha, shughulikia yale mambo kwa namna ya kumtafuta Mungu. Kipengele cha hii inasema fanya maombi ya kufichua mambo yaliyojificha. Fanya maombi ya kufichua. Maana yake unafanya nini? Unamuuliza Mungu, kwa nini napitia hii changamoto? Chanzo chake ni nini? Shida yake ni nini? Kuna wakati mwingine Yesu alitoa mtu ambaye alikuwa amepoza, watu wamembeba. Kama angeletwa mbele yangu, huenda na mbele ya watumishi wengine, tungeanza kung'ang'ana na kile kinachoonekana kwamba alikuwa na roho, hali ya kupoza. Tungeanza kukemea roho inaitwa roho ya kupoza, toka roho ya kupoza. Lakini cha ajabu, Yesu hakushughulika na roho ya kupoza. Alienda kwenye chanzo akasema, umesamehewa nini jamani? Umesamehewa dhambi zako. Yule mtu akawa mzima. Shida sio kupoza. Wakati mwingine tunashughulikia matokeo, wakati huo tunajisahau kwamba chanzo ni nini. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Chanzo ni nini? Haleluya, watumishi wa Mungu. Unashindwa kuelewa. Kwa tunapofanya maombi ya kufichua, maana yake unamuuliza Mungu, miaka nenda miaka rudi, jambo hili lipo. Umeenda kwenye mahema ya maombi, umeenda kwa watu wanaofunga, umeenda kwa watumishi wenye nguvu kweli ya Mungu, lakini umerudi hivyo. Nataka nikushauri jambo moja, muulize Mungu, haya nayepitia chanzo chake ni nini? Yaani kama ukiamua kutoka, haya nayepitia chanzo chake ni nini? Mungu atakwambia. Mungu atakwambia haya unapitia kwa sababu yana chanzo chake. Jamani, haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunatamani mtu mmoja afunguliwe siku ya leo, kwa sababu tutaenda kukitafuta chanzo katika njia ya maombi katika jina la Yesu. Na utatoka katika jina la Yesu, utakuwa huru. Na utakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Usishughulike na matawi, shughulika na kung'oa mpaka shina. Hapo ndipo utapata uponyaji. Hapo gundua kuna vitu vinavyokuathiri ambavyo ukijichanganya navyo ukafanya maombi na ukajua hivi vitu vinasababishwa na maisha ya dhambi, kama vinasababishwa na maisha ya kuwa na marafiki ambao wanafanya maisha yangu ya kiroho yashuke, ni vema jitenge nao ili ufanyike kuwa chombo cha Mungu chenye heshima, kimpendezacho Mungu, kinamfaa Bwana kwa kila kazi njema. Natoka kwa sababu gani? Ili tusiishi kama wao. Lakini pia mtakuwa jikague kama umetoka au bado, au unaishi ndani ya mfumo wao. Kama utagundua unaishi maisha yanayofanana na wale watu wengine, wanasema mimi nimejitenga, nimetoka, mimi sipo pamoja nao katika maeneo fulani, lakini ukajikuta kuna magonjwa bado hujajitenga nayo. Ukiulizwa unasema bado na gonjwa la familia, bado na mateso ya familia, mwaka kwa mwaka ni shida, mwaka kwa mwaka wewe unagonjwa lile, anasema ugonjwa wetu. Wewe umeokoka unasema ugonjwa wetu. Leo tunataka kung'oa ugonjwa unaitwa ugonjwa wetu. Leo tunaung'oa ugonjwa sio wa kwako. Ugonjwa umesababishwa na adui. Amina. Unasema haya ni magonjwa yetu. Hapa haijalishi umesoma hujasoma. Unaweza kukuta unamwombea mtu leo, lakini kwa sababu hajajua, ni sawa na kumpa mtu dawa ya kuponya labda kifua kikuu, wakati huo hujamwambia aache sigara, wakati huo hujamwambia aache pombe, kwa bado haisaidii chochote. Yesu, usoma kitabu kile cha Yohana 5:14, Yesu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, kwamba ukitenda hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.